Marafiki na wote ambao wameguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi kama binadamu tunafundishwa katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu. Tunaambiwa ya kwetu ni 70, ingawa siku hizi makaburini ukienda unasema hata 70 haifiki. Kumbe hata uhai, miaka tunayoishi ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini leo muhimu ni namna ambavyo tunaishi. Tunaishi na wenzetu wote, ndugu zetu, marafiki wote tunaofanya kazi nao katika taifa letu. Kwa napenda kuwashukuru sana wote ambao walimhudumia Dr. Faustin Ndugulile kwa upendo katika kipindi ambacho hakuna mtu alitarajia. Mimi nilikuwa naye Arusha kwenye mkutano wa mawaziri wa afya wakati akigombea nafasi ya kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Mtu mwema kweli, na watu wote walisema sasa tumepata si mwingine kutoka Tanzania. Na matumaini yetu na serikali nzima ilikuwa kwamba basi mwezi wa pili tutakuwa na Mtanzania katika nafasi hiyo ya pekee kabisa. Faustin alifanya kazi vizuri, mimi ninashuhudia, nimefanya naye kazi akiwa naibu waziri wa afya, mimi nilikuwa waziri wa fedha, na katika mazingira magumu kweli, saa nyingine kwenye kamati wametubana,